Tunatakiwa kuwa wabunifu, sawa? Wanawake pia tunatakiwa kuwa wabunifu. Tuna nafasi kwenye masuala ya ubunifu, yani tusisubiri wengine watubunie halafu sisi tuwe tunachukua tu yaliyobuniwa, lakini na sisi tuna nafasi ya kuwa wabunifu ili tuweze kuibadilisha jamii, lakini na kutatua matatizo yaliyomo katika jamii. Kwa hiyo leo tuna masuala mawili. Nasema exposing women and girls to innovation, yani kumwezesha mtoto wa kike afahamu kwamba na yeye ana nafasi ya kuwa mbunifu, lakini pia tunataka binti asimame, yani binti simama. Tunamtaka binti asimame kwa miguu yake miwili, afanye maamuzi, lakini pia ajue kwamba ana nafasi ya kuwa mbunifu, ana nafasi ya kutatua changamoto zilizopo katika jamii, ana nafasi ya kujikwamua yeye pamoja na jamii yake kwa ujumla. Nafikiri kwa utangulizi huu mtakuwa mmefahamu sasa lengo letu la kuwa hapa.
Watu miongoni ambao tutakuwa naye katika panel hii tujaribu kuvunja vunja. Yeye ni mtaalamu upande wa mambo ya ICT and STEM kama ambavyo alijitambulisha mwanzo. Kwa tutajaribu kujadiliana kwa pamoja, lakini pia tunaye dada nani anaitwa dada Angel. Kwa hiyo tutajaribu naye kuvunja vunja katika upande wa elimu na sera. Sera imekaje, tunafanyaje ili kumwezesha mwanamke. Lakini pia tunaye mtaalamu hapa, naye atajitambulisha vizuri na tutaangalia kwa pamoja. Kwa hiyo Bwana Yohana, karibu mbele. Ni kuna changamoto gani katika upande huu ambavyo zinamfanya mwanamke anashindwa kuwa mbunifu ama zinamfanya kwamba yeye asiingie katika upande huo wa ICT na STEM ili kumfanya akawa mbunifu zaidi? Karibu.
Asante. Habari zenu za muda tena, tangu tusalimiane mara ya mwisho. Sawa. Mimi kwa uzoefu ambao siwezi nikasema mkubwa ila ni wa kawaida, tangu nimekuwa kwenye hii sekta na baadhi ya mambo ambayo huwa najihusisha nayo, uzoefu wangu nitakaotoa au vitu nitakavyovisema ni vinatokana na yale niliyoyaona, yale ambayo huwa nayasikia, na yale ambayo huwa nikifikiria yanatokea kama majibu kutokana na baadhi ya mambo mengine ambayo nayaona. Kiufupi, kwanza labda nirudi nyuma kidogo kwenye historia au kastori kafupi ambako kanafanya ni kama kananipa mamlaka fulani ya kusema. Unajua unatakiwa uzungumze mara nyingi kitu ambacho unakifahamu. Kwa hiyo kama unakifahamu unakuwa kidogo na mamlaka ya kuzungumzia. Mwaka 2015 nilikuwa nafundisha kituo fulani cha ICT 2015, 2016 mpaka 2016. 2017 pia nikafanya kazi kwenye taasisi ilikuwa inaitwa Action, ambayo hiyo taasisi ilikuwa pia ina upande wa ICT, kwa hiyo nilikuwa upande ule. Mara nyingi jamii imekuwa ikifikiri upande huu wa shughuli za teknolojia kama ni upande wa watoto wa kiume. Yaani kuna baadhi ya mabinti na kuna baadhi ya wazazi au jamii kiujumla wanafikiri bado hawa wapo, wanafikiri kwamba huu ni upande wa wanaume. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja ambayo pia nimeiona. Unakuta sasa hiyo inachangia mzazi hamuhimizi au kumpa moyo binti kwamba unaweza ukawa mtaalamu wa teknolojia. Alafu sasa pia teknolojia unajua yani inaweza ikaelezewa kwa namna nyingi. Teknolojia ni urahisishwaji wa mambo. Kwa hiyo tunapozungumzia urahisishwaji wa mambo ni kubuni mbinu, kubuni vifaa na kubuni taratibu ambazo Zinapewa kwenye vifaa ambavyo vinashikika na visivyoshikika, software. Mara nyingi maeneo yetu mengi, hasa maeneo yetu local tunayotokea, ile access, yani kule kuweza kupata ile access ya kushika vitu vya teknolojia, kwa mfano kompyuta au vitu vingine, imekuwa ndogo. Hiyo nayo ni changamoto nimeiona, na imekuwa ndogo sio sawa ukilinganisha na upande wa watoto wa kiume. Mara nyingi watoto wa kiume ndio huwa wanakuwa wa kwanza kushika simu, kufahamu baadhi ya vitu fulani, kufuatilia fuatilia hivyo vitu. Kwa hiyo kuna hiyo kitu pia inaendelea. Sasa nini kinasababisha mara nyingi watoto wa kike wasiwe wao ndio watundu upande huo? Labda ni zile zile social programming zinarudi, kwamba umekuwa ukisikia kwamba mara nyingi hizi sio shughuli zenu, kwa hiyo unakuwa ufuatilii. Lakini pia 70% kwa utafiti, kuna watu wanaitwa ResearchGate wamefanya, 70% inaonekana wanawake au watoto wa kike ndio wanaohusika kwenye hizi domestic works, yani kazi za nyumbani. Kwa hiyo unakuta watoto wa kiume mara nyingi wanapata muda wa kuwa free, hasa wanapokuwa wa kuwa free kugusa gusa vitu vingi, kucheza cheza vitu vingi, lakini kuna stage fulani mtoto wa kike ukiwa ufanye kazi pia nyumbani hautaeleweka. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu hakiko sawa hapo, kwamba 70% muda unakuwa unaelekezwa kwenye kufanya shughuli za nyumbani, za kupika pika, usafi. Sasa baada ya hapo labda ndio jamii zetu haziweki mipangilio mizuri kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanakuwa na muda wa kujifunza au kujaribu vitu vingi vingi kuvifanya. Hayo ni machache ya upande wangu niliyokuwa nimeyaona kwa muda ambao nimekuwa nikifanya hizi shughuli.
Tunavyoongelea masuala ya malezi kwamba mtoto wa kike na wa kiume kuna utofauti gani kwenye jamii zetu. Amekigusia hicho kitu Yohana akiwa anasema kwamba muda, kwamba kazi za pale ndani domestic work anakuwa anapewa mtoto wa kike. Kwa hiyo inakuwa hivi, mtoto wa kike anavyoamka asubuhi, kuna shughuli ambazo inabidi azifanye kwanza kabla hajaenda shule. Lakini mtoto wa kiume akiamka anaamka anaenda shule. Akirudi nyumbani kuna shughuli ambazo inabidi azifanye kwanza kabla hajafanyaje, hajaanza kufanya homework na vitu kama hivyo. Huko ndo kunaleta kitu ambacho tunasema confidence, kunapunguza mtoto wa kike yeye mwenyewe kujiamini kwamba je, ninaweza kufanya hichi kitu mimi, kazi yangu tu ni kuosha vyombo, hizo ndo kazi ambazo maybe I'm suitable for. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, malezi ambayo inapelekea mtoto wa kike anakuwa na muda mchache wa kufanya vile vitu vyake vya shule. Na watoto wengi wanaandikishwa kwenye shule za primary, lakini sasa kama mtoto mwenyewe hana muda mwingi wa kusoma, akiamka asubuhi, kwanza anapofika darasani yeye ameshachoka, yani siku yake ilianza saa nyingi. Pale darasani akifika mawazo ni mengi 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 mengi, nguvu zimemuishia, kitu ambacho kinafanya hata kutoka pale primary tu kwenda level nyingine kwa wengine inakuwa inawawia vigumu. Kwa hiyo tumekuwa tuna swala la uchache wa wanafunzi wa kike tunavyoongelea huku mavyuoni, kwamba kuna wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kuna 52% ya wanawake Tanzania, kwenye idadi ya Watanzania wote 52 ni wanawake, which means ni zaidi ya wanaume, ni nusu, zaidi ya nusu ya Watanzania ni wanawake. Kwenye kwanza tunapowapa hayo majukumu mengine, atalea wadogo zake 6 na yeye wa 7, muda mpaka anafika shuleni nguvu zinakuwa zimemuishia. Lakini kitu ambacho kinaumiza zaidi ni kwamba tunamkandamiza mwanamke kwamba uwezo wa yeye kujiamini kwamba anaweza kufanya vitu. Kuna mtu ambaye amefanya research au study anaitwa Dr. Daniel Voyer na Miss Susan. Hawa watu wamefanya research kwenye kitu wamefanya research ya mental analysis.
Na wamegundua kwamba wanawake wana outperform wanaume ikija kwenye homework, kwenye vyuo vikuu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo shida sio kwamba wanawake hawana akili, shida sio mfumo wa elimu, shida ni malezi, ile elimu ambayo non-formal education, ile ambayo sio formal. Hapo ndo tatizo linapoanzia kwanza, ambayo inapelekea wanawake wenyewe wanaanza kujiona kwamba hawawezi, wanashindwa kujiamini na vitu kama hivyo. Lakini kwa study zinaonyesha kwamba wanawake wana uwezo mkubwa wa akili. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili ambacho ningependa kuzungumzia ni hapo hapo kwenye mitazamo pia ya jamii. Ukiona mwanamke amefanikiwa, watasema amewezeshwa. Ukiona mwanamke ni diwani, atasema ametoa rushwa, kama sio ya ngono, rushwa nyingine yoyote. Kwa sababu gani? Ni mwanamke. Jamii yenyewe inamwangalia mwanamke kama mtu ambaye hawezi kufika pale, hawezi kukaa kwenye kiti kile, itakuwa kuna kitu amefanya. Lakini reality ni kwamba wanawake wana uwezo hata zaidi ya ambavyo jamii inafanyaje, inatuchukulia. Jamani, sisi tunaelewana? Mungu ametubarikia wanawake kuwa na uwezo wa kufanya shughuli zaidi ya moja. We are multitask. We can multitask. We have that ability. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa afisa maendeleo, unaamka asubuhi unaenda kazini, unakuwa afisa maendeleo, unajali familia yako, na hapo hapo ukawa mjasiriamali. Hicho ni kitu ambacho Mungu amefanyaje? Ametubariki. Kwa hiyo sisi tukichukulie positive, tuweze kukifanyia kazi. Malengo ambayo unayo yanaweza kutimia. Usiache mtu akwambie kwamba wewe ni mwanamke hauwezi. Hapana. Nimetumia takwimu za muda mrefu ambazo nimezikuta hapa Tanzania kwenye jarida la sera za maendeleo la jinsia la mwaka 2000, ambayo sasa wao walikuwa wameona kwamba kwa observation yao walikuwa wameona wanaume wengi ndio wako mjini, kwamba hicho kinarudi pale kwenye kwamba wanaume ni watafutaji, wanawake sasa sisi tunajali familia, si ndio? Lakini sasa hivi serikali imefanya jitihada zote kuhakikisha kwamba wanawake wanaenda shule, wanawake wanapata support yoyote ambayo itawasaidia wakae shule, wapingane na sijui hatari za barabarani, sijui nini na vitu kama hivyo. Wamejenga hostel, kuna vitu vingi ambavyo wanawake wanaweza kufaidika kutokana navyo. Kwa hiyo ni sisi tu wenyewe kufanyaje? Kuamka.
Mimi naona changamoto kubwa ambayo tunaanza nayo kama mnaposema kufanya ujasiriamali kwa vijana, hatuna ile deep understanding ya kitu unachotaka kukifanya. Tukianza kama mliuliza hapa maono ya watu. Maono ya watu, vijana wengi wamejitahidi kuongea kwamba nataka niwe afisa nini, niwe mjasiriamali. Lakini ikiishia hapo, hakuna kitu kinachofanyika. Kwa sababu katika madarasa yetu kuanzia huku kwenye vyuo huwa hatufundishwi maono yako ni nini. Unachosoma, soma sana ufaulu ukaajiriwe, ukatimize maono ya mtu mwingine, sio ya kwako. Kwa hiyo zile ndoto zako wewe, hatuambiwi ndoto zako ni nini, andika. Na ndoto lazima uwe unajua kitu unachokitaka, lini unataka, kiasi gani cha pesa kinahitajika. Kwa hiyo unakwenda deep, unakuwa na mpango. Hata katika hiyo biashara unayotaka kuifanya, umeisomea. Unaweza kusema nataka kilimo, lakini sio kwamba wewe ni hodari wa kilimo. Na Watanzania, pamoja kwamba kutakuwa na mtaalamu wa kilimo, yeye anakurupuka tu, mwenzangu kalima na mimi naenda kununua shamba. Mwenzangu anafanya biashara hii na mimi kesho naanza ile biashara, lakini hujui details zake. Kwa hiyo mimi ninachosema katika haya maono ya kuwezesha mwanamke aweze kujiamini na kuweza kufanya kitu kinachoeleweka ni kwamba ile mipango au tunasema sisi wengine tunasema ndoto alizonazo ziwe detailed. Yaani akae akue, awe na muda wa kuzifanyia analysis kwamba hiki ninachotaka kukifanya na kifanyaje na kinaanzaje, kinahitaji mtaji gani, kinahitaji muda gani. Na unapotaka kufanya kitu, of course kuna upande mzuri na upande mbaya. Kwa hiyo unapojifunza utajua hata challenge zile utawezaje Kuzitako ya. Kwa hiyo pamoja na ujasiri na vitu vya namna hiyo, walimu wengi wanaweza kufundisha hizo innovation na vitu gani, lakini hakuna mfano wa kuangalia. Utamuona huyo Faraja, huwezi kujua alianzaje na details zake huna. Kwa hiyo tuchukue muda mrefu zaidi kwa nyinyi vijana kustadi hicho kitu unachotaka kufika huko mbele, sio juu juu tu hivi. Asanteni.